Staff Sergeant Bwana Martine Mapunda Fulko, askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tumepata taarifa ya mtoto ametupwa, mtoto kichanga ametupwa eneo la mto Mlowezi. Taarifa hiyo tulipata kutoka kwa mwenzetu ambaye ni askari mwenzetu alitupa taarifa hiyo, ambaye anaitwa Nani Siraji Hamisi, ambaye ni askari kicheo chake koplo, alitupa taarifa kuna mtoto alitupwa, na sisi tumeweza kufika pale. Tulipata taarifa saa 2 na dakika 28, lakini sisi tumeweza, kwa sababu hapa ni maeneo ya karibu, tumefika saa 2 na dakika 29 na tukaweza kuopoa hicho kitoto kilikuwa kimetupwa ndani ya mto Mlowezi. Mwili tumeutoa, tumeuopoa ndani ya mto Mlowezi na tumewakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi, wakiwa wameupeleka hospitali ya Mawenzi. Mimi wito wangu kwa jamii nilikuwa na wasii na waomba kuwa sasa hivi wakipata matatizo kama haya, mtu anapokuwa na matatizo aende hospitali, sio kutupa mtoto ndio swala la kuweza kufanikisha kama hivyo walivyofanya, sio vizuri.
Sebastian Mushi. Ili tukio hili mimi kwanza, mimi kuna bomba yangu pale mtoni pale imetoboka pale, ilikuwa inarusha maji. Sasa katika kwenda kuiziba pale ndo nikaona hicho kitu. Kuona hicho kitu sasa nikaja nikamueleza mtoto wangu hapa. Mtoto wangu hapa ndo akawapigia fire simu. Sasa kwa ushauri tu mimi nasema kuliko akamtupe huyo mtoto, afadhali amchukue amweke hata mahali tu aokotwe akiwa mzima. Kama ameshindwa kumlelea amchukue tu akamweke hata mahali aokotwe akiwa mzima. Kwa kweli kitendo cha kutupa kiumbe kama yule ni kitendo kibaya sana, hata mbele ya Mwenyezi Mungu akikubaliki kabisa. Mtoto kwa kweli nimemwangalia yule mtoto kidogo ni mkubwa, hawezi akazaliwa mkubwa namna ile. Ni kitu kama na miezi 2 hivi nilipomwangalia.
Na wakati
Anaonekana sio wa leo. Huenda ana kama siku mbili tatu hapo hapo kwenye maji. Maana alikuwa ameliwaliwa nusu hivi na viumbe wa kwenye maji. Alikuwa ameliwaliwa nusu hivi kidogo.
Mimi ninaitwa Rose S. Mushi, ninatoka mtaa wa Arabika.
unapataje?
Taarifa nimeipata asubuhi baada ya mimi kutoka jumuiya. Mzee wangu alipoenda kuangalia bomba yake kwamba bomba ilikuwa inarusha maji kule mtoni, ndio akaona huyo mtoto. Alivyoona huyo mtoto akaniita, akaja akatuambia, na sisi tukaenda kuona. Tukakuta huyo mtoto amelazwa pale, amevalishwa kitu kama kimfuko, mfuko, yani nguo aliyokuwa amevalishwa ina maana maji yalimvua. Kwa hiyo kakabaki lile tumbo wazi, miguu wazi, mikono wazi. Ndio kilichoonyesha kwamba yule ni binadamu. Ameliwa na naona kawa alimdonoa donoa. Sio limeniuma roho kwa sababu msichana kubeba, mwanamke kubeba mimba mpaka ifike miezi 9, alafu akaitupa, akaenda kuzaa vizuri, akamlea yule mtoto karibia miezi 2 3, alafu akamtupa. Huwezi kuona jambo zito sana hilo. Mimi kwa kweli kimeniumiza sana. Kwa hiyo ninaomba pia kama serikali iliamua kupiga debe watu waache ulevi, waache madawa kulevya, na hili pia lipichangiwe, lipigiwe debe, waache kubeba mimba na kutupa watoto, waache kuua. Na hili pia ingewekwa kwenye mchango wa namna hiyo kama walivyoweka hilo la madawa kulevya, na hili pia lifanyiwe kazi kama hilo.